Hujambo, karibu Kwimba, moja ya wilaya zinazopatikana hapa mkoani Mwanza. Wilaya hii inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 500,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Upekee wa wilaya hii ni kuwa haijapitiwa na Ziwa Victoria licha ya kuwa ipo kanda ya ziwa. Shughuli kuu ya wakazi wa eneo hili ni kilimo na ufugaji, pamoja na kuwa biashara zingine zinaendelea. Makao makuu ya wilaya hii ni Ngudu, kilomita zisizopungua 30 kutoka barabara kuu ya Mwanza Shinyanga. Katika mwaka wa fedha 2021 2022, halmashauri ya wilaya ya Kwimba ilikusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 2.6, huku mwaka 2022 2023 imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.43, huku fedha zaidi ya bilioni 1 zimepelekwa kwenye miradi ya maendeleo na wananchi kunufaika nayo moja kwa moja. Ng'wilabuzu Ludigija yeye ni mkuu wa wilaya wa 29 katika orodha ya wakuu wa wilaya ambao wamewahi kuhudumu katika wilaya hii. Yeye anatupitisha kutazama miradi iliyofanyika ndani ya miaka miwili chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya sita.
Tumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwenye wilaya yetu ya Kwimba, hasa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Wilaya hii ya Kwimba katika eneo la afya, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka miwili ambacho amekuwepo madarakani, awamu ya sita, imejielekeza sana kwenye utekelezaji wa miradi ambayo inaenda kugusa jamii moja kwa moja. Na niwapongeze sana halmashauri yetu ya wilaya ya Kwimba wakiongozwa na mkurugenzi Happy Msanga kwa usimamizi mzuri wa miradi. Wilaya hii Rais anavyoleta fedha, na mimi nataka nimhakikishie ni wilaya ambayo kwa kweli wanataka wamuonyeshe kwa vitendo miradi inayotekelezwa inatekelezwa kwa ubora wa hali ya juu na thamani ya fedha inaonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu hii ya Kwimba ameendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi wananufaika na serikali yao. Na kwa kweli niseme kwenye utekelezaji wa ilani nafikiri tunaenda kwa kasi ambayo sio ya kawaida.
Wilaya ya Kwimba imeendelea kutekeleza shughuli za kimaendeleo ikiwemo huduma za kijamii kupitia mapato yake ya ndani. Happiness Msanga ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Anaeleza jitihada zilizofanyika kufikisha huduma kwa jamii.
Kwa mwaka wa fedha 22/23 nikianza na miradi ambayo imetekelezwa na mapato ya ndani, tumefanikiwa kujenga kituo cha afya ambapo halmashauri ilipeleka milioni 300. Ni kituo cha afya Budushi, nacho sasa hivi kipo kwenye hatua za ukamilishaji ili kiweze kuanza kutoa huduma, tunatarajia mwezi wa 10. Lakini pia tumeweza kujenga zahanati mbili kwa thamani ya shilingi milioni 100. Lakini sambamba na hilo pia tulikamilishiwa na kuletewa fedha za ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, ambapo zahanati zilikuwa 9 na vituo vya afya 5, ambapo jumla yake ni bilioni 2.7. Sambamba na hilo tumeweza kukamilisha hospitali yetu ya wilaya, tumeweza kujenga jengo la huduma la dharura EMD, wodi 2 na miundombinu ile muhimu ikiwemo walkways. Hizo zote nazo ni juhudi za serikali ya awamu ya 6 chini ya usimamizi na uongozi mahiri wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Emmanuel Malenya na Mary Mayega, hawa ni wananchi waliofika hospitali ya wilaya kupata huduma ya matibabu. Wanakiri uwepo wa hospitali hii umerahisisha utoaji huduma ukilinganisha na awali, kwani walilazimika kutembea umbali mrefu.
Zamani ilikuwa shida kufika hospitalini, watu walikuwa wanapoteza maisha njiani sababu ni mbali. Sasa hivi imekuwa karibu, hata we mama mjamzito unaweza kutembea kilomita chache unafika. Zamani ilikuwa kilomita nyingi sana ndio unafika. Unaweza kuzalia njiani au kupoteza maisha njiani.
Kwa kweli huduma hiyo nimeipenda mimi kwa sababu ilikuwa mpaka na mke wangu afe, kwa sababu mtoto alifia tumboni. Nashukuru sana kwa kujenga hospitali hii kwa kunisogezea huduma. Mpaka sasa hivi mke wangu anaendelea na huduma hapa.
Katika hospitali ni hospitali nzuri kweli, ina huduma nzuri kwa wote watu wanaponea hapa, wanakuja wanaumwa, wanapona, wanaenda vizuri.
Unapokelewa vizuri, unajifungua vizuri mpaka unatoka kama huduma ni nzuri.
Katika hospitali hii ni zaidi ya bilioni 4 kutoka serikali kuu zimetumika kuboresha huduma ya afya kwa wananchi wa Kwimba. Hapa ni Dr. Marco Mazanzaga, kaimu mganga mfawidhi kutoka hospitali ya wilaya ya Kwimba, anabainisha uwepo wa majengo mazuri na ya kuvutia pamoja na vifaa tiba umerahisisha utoaji wa huduma ukilinganisha na majengo yaliyokuwa yakitumika hapo awali.
Uwepo wa hiyo hospitali mpya imechangia pakubwa sana katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa Kwimba, hasa zile za wajawazito pamoja na za upasuaji, kwa sababu kwa sasa tuna vifaa, kwanza miundombinu ya majengo ni mizuri na vifaa vilivyopo pia ni vya kisasa na vizuri. Tuna x-ray, tuna ultrasound, kuna mashine za na vifaa vya jengo la emergency ambalo lipo nyuma yetu hapa, ambalo hapo awali hatukuwa nazo. Hapa tuna madaktari takriban 13 ambao wanaweza kufanya operations za aina mbalimbali, lakini tulikuwa tunashindwa kufanya kwa sababu ya kukosa miundombinu. Ila kwa sasa kuna wagonjwa ambao tulikuwa tunawapa rufaa kwenda Sekou Toure pamoja na Bugando, wengi tunawafanyia hapa, isipokuwa wale wanaoshindikana tu ambao wanahitaji ujuzi zaidi na vifaa zaidi ndo tunawapa rufaa. Jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zinaleta morali sio tu kwa wateja, lakini pia morali kwa watumishi, kwa maana ya kwamba kwa sababu mazingira ni mazuri, miundombinu ni mizuri. Kwa mtu aliyepangwa hospitali ya kanda ya Bugando na aliyepangwa hapo, mnajikuta wote mnafanana kwa sababu miundombinu ni ile ile mizuri.
Katika sekta ya elimu, halmashauri ya wilaya ya Kwimba hawako nyuma, kwani ni zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 2 na ujenzi wa madarasa kwa shule za sekondari 5, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi wa halmashauri hii Happiness Msanga, anasema uwepo wa shule hizi mbili, Kadashi B pamoja na Izizimba A, utasaidia kuondoa tatizo la utoro mashuleni uliokuwa ukisababishwa na wanafunzi kutembea umbali mrefu na kupelekea kukatiza masomo yao.
Kwa hiki kipindi cha miaka miwili mfululizo, kama ambao nilisema hiyo miradi ambayo tumetekeleza kwa own source hapo. Sasa kuna miradi ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais alileta fedha direct kwetu. Tumeweza kukamilisha vyumba vya madarasa 345 kwa shule za msingi na sekondari, ambapo tulipokea bilioni 6.5. Kwa hii miaka miwili 21, 22 na 22 23. Hizo nazo ni sehemu ya jitihada zake katika kuhakikisha kuona wananchi wanafikiwa, wanaguswa. Lakini tumefanya ukamilishaji wa madarasa 7 kwa gharama ya milioni 133.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaiwezesha wilaya ya Kwimba. Anaiwezesha kwenye miundombinu ya elimu, afya, lakini pia hata mambo ya kiutawala. Kila sehemu ambayo unapita kwenye kijiji au kata, huwezi kukuona sehemu ambayo ilikosa fedha ya mradi.
Sospita Dutu ni afisa mtendaji wa kata ya Izizimba A, kijiji kilichonufaika na ujenzi wa shule mpya, na hapa anaelezwa ni mpakani kabisa mwa Mwanza na Shinyanga.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa shilingi hizi milioni 540,300,000 ambazo tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 16 ambazo ameondoa kwa ujumla tatizo hili la wanafunzi ambao walikuwa wanakosa elimu ya msingi. Kweli Mheshimiwa Rais hatuna cha kumpa isipokuwa Mungu atamlipa kwa kazi hii nzuri aliyoifanya. Kuna majengo ya kisasa, vyumba vya madarasa vya kioo ambavyo kweli ni historia katika kijiji hiki. Kwanza hapa wananchi wenyewe baada ya majengo haya kuonekana yamekamilika kwa hali hii, wamekuwa wakifikiria ni bora tu ikawa sekondari, shule ya msingi haifanani kabisa na shule za msingi ambazo wamezoea kuziona.
Ili kuhakikisha wilaya hii inaendelea kuondoa tatizo la watoto wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, kupitia mapato ya ndani zaidi ya milioni 120 imesaidia kuboresha vyumba vya madarasa 6 pamoja na upatikanaji wa madawati 120 katika shule ya msingi Kabale. Hii inajidhihirisha kwa ongezeko la ufaulu wa asilimia 77 kuendelea.
Kipindi cha nyuma, mwaka 2022 kurudi nyuma, tulikuwa na majengo ambayo yalikuwa katika wakati mgumu sana. Tulikuwa na majengo maeneo yale pale, lakini kulikuwa na majengo pale yalikuwa na nyufa ambazo zilikuwa zinatishia amani. Kwa kweli usalama wa wanafunzi ulikuwa katika hatihati, pia hata usalama wa walimu ulikuwa katika shida sana. Tunashukuru serikali ililiona hilo. Mwaka wa jana tukaweza kutengewa shilingi milioni 121 kutoka mapato ya ndani.
Mapato hayo ya ndani yalituwezesha kupata vyumba 6 vya madarasa kama unavyoona, vitatu hapa na vitatu pale nyuma. Kabla ya hapo watoto wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu walikuwa ni wengi sana, na watoto walikuwa wakikaa chini. Lakini kwa saizi watoto wote wanakaa kwenye madawati, wanakaa safi. Nafikiri hata wewe mwenyewe unaona watoto wako vizuri kabisa. Hata uelewa na mafanikio katika mitihani tunaona kwa kweli, na walimu wako katika hatua nzuri kabisa. Kipindi cha nyuma hata unapoingia darasani, unaingia katika darasa ambalo lina mavumbi, hata zile nyufa zilikuwa zinaweza kuhifadhi wadudu kama nyoka. Nyoka alikuwa anatusumbua sana mle madarasani, kenge na nini. Lakini kwa sasa hivi madarasa kama haya yako vizuri, mwalimu hata anaingia nguo zake yuko safi, anatoka hajachafuka, hajafanya nini. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana serikali, tuko katika hatua nzuri, miundombinu kwa kweli inaridhisha na ufanisi tunauona hatua kwa hatua kadri siku zinavyosonga mbele.
Pamoja na kuwa wilaya hii ni kongwe na tayari imezalisha wilaya nyingine kama Magu na Misungwi, lakini haikuwahi kuwa na jengo jipya na la kisasa la watumishi. Naambiwa halmashauri hii tayari imepokea kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.3 kwa ujenzi wa jengo lenye hadhi kwa watumishi, na alipo katika hatua ya kwanza ya ujenzi, bila kusahau maboresho katika nyumba ya mkurugenzi.
Tumeweza kupewa fedha za jengo la utawala ambao tulipo sasa hivi tupo phase 1 na tunatarajia mpaka mwezi wa 10 phase 1 iishe tuje kuingia phase ya pili. Awamu ya kwanza tumepokea bilioni 1.3. Lakini pia kwa mwaka huo huo niseme nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mimi nimekuja nyumba ya mkurugenzi ilikuwa na hali mbaya sana, lakini tukapata hela milioni 150 tukajenga ile nyumba ikakamilika. Kwa swala la fence sasa tukaingia kwenye mapato ya ndani tukakamilisha, na sasa hivi ni nyumba nzuri kabisa ambayo inafaa kwa kiongozi yoyote. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila tena nisiposhukuru uongozi pia ngazi ya mkoa na wilaya kwa namna ambavyo wanatusapoti. Lakini matunda ya haya yote, miundombinu hizo zote nazo ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi na uongozi mahiri wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Moja ya shule inayoitambulisha wilaya hii ni Mwamashimba Sekondari, shule ya wasichana ya kidato cha 5 na cha 6, na hupokea wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwenye ufaulu wa matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2023, jumla ya wanafunzi 106 wamepata daraja la kwanza, huku wanafunzi 56 wakipata daraja la pili, na hakukuwa na daraja la tatu wala la nne. Kwa kutambua mchango huo, serikali imeelekeza kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 617 kwa ujenzi wa miundombinu ya mabweni, vyumba vya madarasa pamoja na vyoo vya kisasa vitakavyoongeza ufanisi kwa vijana hawa wawapo masomoni, kama anavyobainisha Moza Hamid, mwanafunzi kidato cha 6 shule ya sekondari Mwamashimba.
Mwanzo nilivyokuwa nakuja hapa mwaka 2022 mwezi wa 7 tulivyokuwa tunaripoti kidato cha 5, kulikuwa kuna uhaba pia wa mabweni na madarasa. Hivyo wanafunzi walikuwa wanalala katika mabweni wakiwa wamebanana, kulikuwa kuna uhaba wa mabweni. Unakuta wanalala wawili wawili hadi watatu watatu. Lakini hivi sasa miundombinu imeongeza mabweni, tunashukuru sana, maana sasa hivi mtu anaweza kulala mmoja mmoja peke yake tofauti na mwanzo. Pia madarasa yameboreshwa, tumeongeza madarasa tofauti na mwanzo. Ninapenda kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia miundombinu ya majengo, ya mabweni pamoja na madarasa. Tunamshukuru sana kwani inaweza kutusaidia katika masomo yetu. Tumeboreshewa madarasa, tumekuwa na madarasa ya kutosha. Hivyo mwanzo wanafunzi walikuwa wanabanana katika usomaji, pia katika kulala mabweni yalikuwa hayatoshi. Hasa kwa upande wetu sisi watoto wa kike ni changamoto nyingi tunapitia katika kusoma, kama hivyo madarasa ni machache.
Ni mwanafunzi Moza Hamid akieleza shauku yake mara baada ya serikali kuboresha miundombinu shuleni hapa. Mkuu wa shule Mwamashimba Sekondari Mwalimu Ngole Mwanzalima anaeleza kutokana na uboreshwaji wa miundombinu shuleni hapo. Anaahidi kutomwangusha Rais Samia Suluhu Hassan kwa ufaulu wa juu na endelevu.
Tunaishukuru serikali kwa kutuletea miundombinu, maana uwezo wa shule ulikuwa bado mdogo sana. Shule ilikuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 320 tu ambao itakiwa kulala hapa kwa kidato cha 5 na cha 6. Lakini kwa sasa uwezo wa shule umeongezeka, tutakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 402. Pamoja na mabweni haya niliyopewa, mabweni ambayo ni mabweni matatu, inachukua wanafunzi 240. Kwa maana nyingine shule itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba wanafunzi 600 Na 50. Baada ya kukamilisha hii miundombinu, tunategemea wanafunzi hawatakuwa tena na matatizo ya mahali pa kulala, maana hapo awali ilikuwa ni ngumu sana kuakomodeti na wengine walikuwa wanalala wawili wawili kwa sababu ya ukosefu mahali pa kulala. Kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mama Samia, Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuifikiria Mwamashimba, japo iko mbali lakini ameipenda zaidi. Kwa kutuletea hii miundombinu, tutaendelea na sisi kumjibu kwa matokeo mazuri. Tunaahidi kufanya kazi vizuri na wanafunzi sasa hivi wana furaha sana sana kwa kupatia hiyo miundombinu.
Huyo ni mkuu wa shule ya Mwamashimba Sekondari akitupitisha kwenye mchanganuo wa fedha zilizotolewa na serikali kuboresha mabweni na madarasa, ambapo kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 617 zimeelekezwa shuleni hapo. Mtazamaji, bila shaka utakuwa umeona na kufahamu mengi juu ya wilaya hii ya Kwimba yaliyofanywa na serikali ya Tanzania kwa wananchi wake. Jina langu ni Dula TZA, kameramani na mtu wa picha za drone ni Edo Lucas, na hii ni Ayo TV.